Tumejaza Roho Mtakatifu, mnakaa naye hoteli, mahali mko peke yenu kwenye vijiwe, kwenye viziwa, vikempu, mnaenda mnapigana mabusu, mnasema hatutendi dhambi, ngoja tu tupigane mabusu, ngoja tu tukumbatiane, hatutalala, hatutafanya kabisa, tutafanya tu kidogo, tusije tukamtenda Mungu wetu dhambi. Sisi tumeokoka, sisi ni mashemasi kanisani, hatufanyi kabisa, tunashikana tu kidogo. Kwa mnashikana, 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 hamjamaliza, you have not done. Unaambia niko vizuri. Ukipewa microphone unaimba na kusolo. Una uwezo wa kushuka hata vyombo vya sadaka, una uwezo wa kusimama madhabahuni. Na sasa hivi ndio ibada zetu zimekuwa kama digital service. Sometimes unaweza ukashangaa network hazikamati kule, kumbe wote wanaoshika vinanda wametoka kuharibu jana usiku. Unahangaika, mbona wingu zito, watu wa mtandaoni hawatupati. Kumbe vijana wote wa media wote ni wazinzi jana usiku. Kabla ya ibada wameamkia kwa madem zao. Ndio wanakuja sasa wanaseti kompyuta, kompyuta zishikiki. Kwa nini? Kwa sababu kompyuta zinataka zitume ujumbe wa Roho Mtakatifu. Lakini yule anayetuma ujumbe wa Roho Mtakatifu amejaa madimoni ya uzinzi na zinaa. Alafu tunajiuliza kwa nini eti upako wa kinanda. Sasa hivi upako uko vizuri. Tunajiuliza kwa nini wapiga vinanda wanatuharibia madhabahuni. Kumbe anapiga vinanda huko. Sisi tunafikiria anampigia Bwana, kumbe yuko I love you sweetheart, I love you darling. Anakumbuka mahaba ya jana, anakumbuka alivyokuwa anapepeswa. Ah, maisha. Sisi tunafikiri ni mtu anamtumikia Bwana, kumbe anamkumbuka Bwana yake. Na dhambi zile za kipumbavu, saa ujumbe umenoga. Inakumbusha ile show ilivyokaa nzima yote. Yaani unarudishwa pale. Yaani unashangaa wingu la ibada limekata kabisa. Unaanza kusema ninatubu kwa jina la Yesu. Baba ingilia kati. No, ulishasamehewa, lakini shetani ni mpumbavu, atakuwa anatumia hivi ili kukudistract na kurudisha nyuma. Anasema sisi tumejaza Roho Mtakatifu, mnakaa naye hoteli, mahali mko peke yenu kwenye vijiwe, kwenye viziwa, vikempu, mnaenda mnapigana mabusu, mnasema hatutendi dhambi, ngoja tu tupigane mabusu, ngoja tu tukumbatiane, hatutalala, hatutafanya kabisa, tutafanya tu kidogo, tusije tukamtenda Mungu wetu dhambi. Sisi tumeokoka, sisi ni mashemasi kanisani, hatufanyi kabisa, tunashikana tu kidogo. Kwa mnashikana, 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 hamjamaliza, you have not done. Unaambia niko vizuri. Ukipewa microphone unaimba na kusolo. Una uwezo wa kushuka hata vyombo vya sadaka, una uwezo wa kusimama madhabahuni. Na sasa hivi ndio ibada zetu zimekuwa kama digital service. Sometimes unaweza ukashangaa network hazikamati kule, kumbe wote wanaoshika vinanda wametoka kuharibu jana usiku. Unahangaika, mbona wingu zito, watu wa mtandaoni hawatupati. Kumbe vijana wote wa media wote ni wazinzi jana usiku. Kabla ya ibada wameamkia kwa madem zao. Ndio wanakuja sasa wanaseti kompyuta, kompyuta zishikiki. Kwa nini? Kwa sababu kompyuta zinataka zitume ujumbe wa Roho Mtakatifu. Lakini yule anayetuma ujumbe wa Roho Mtakatifu amejaa madimoni ya uzinzi na zinaa. Alafu tunajiuliza kwa nini eti upako wa kinanda. Sasa hivi upako uko vizuri. Tunajiuliza kwa nini wapiga vinanda wanatuharibia madhabahuni. Kumbe anapiga vinanda huko. Sisi tunafikiria anampigia Bwana, kumbe yuko I love you sweetheart, I love you darling. Anakumbuka mahaba ya jana, anakumbuka alivyokuwa anapepeswa. Ah, maisha. Sisi tunafikiri ni mtu anamtumikia Bwana, kumbe anamkumbuka Bwana yake. Na dhambi zile za kipumbavu, saa ujumbe umenoga. Inakumbusha ile show ilivyokaa nzima yote. Yaani unarudishwa pale. Yaani unashangaa wingu la ibada limekata kabisa. Unaanza kusema ninatubu kwa jina la Yesu. Baba ingilia kati. No, ulishasamehewa, lakini shetani ni mpumbavu, atakuwa anatumia hivi ili kukudistract na kurudisha nyuma. Anasema sisi tumejaza Roho Mtakatifu, mnakaa naye hoteli, mahali mko peke yenu kwenye vijiwe, kwenye viziwa, vikempu, mnaenda mnapigana mabusu, mnasema hatutendi dhambi, ngoja tu tupigane mabusu, ngoja tu tukumbatiane, hatutalala, hatutafanya kabisa, tutafanya tu kidogo, tusije tukamtenda Mungu wetu dhambi. Sisi tumeokoka, sisi ni mashemasi kanisani, hatufanyi kabisa, tunashikana tu kidogo. Kwa mnashikana, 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 hamjamaliza, you have not done. Unaambia niko vizuri. Ukipewa microphone unaimba na kusolo. Una uwezo wa kushuka hata vyombo vya sadaka, una uwezo wa kusimama madhabahuni. Na sasa hivi ndio ibada zetu zimekuwa kama digital service. Sometimes unaweza ukashangaa network hazikamati kule, kumbe wote wanaoshika vinanda wametoka kuharibu jana usiku. Unahangaika, mbona wingu zito, watu wa mtandaoni hawatupati. Kumbe vijana wote wa media wote ni wazinzi jana usiku. Kabla ya ibada wameamkia kwa madem zao. Ndio wanakuja sasa wanaseti kompyuta, kompyuta zishikiki.
Kwa nini? Kwa sababu kompyuta zinatakiwa zitume ujumbe wa Roho Mtakatifu, lakini yule anayetuma ujumbe wa Roho Mtakatifu amejaa madimoni ya uzinzi na zinaa. Alafu tunajiuliza kwa nini eti upako wa kinanda. Sasa hivi upako uko vizuri. Tunajiuliza kwa nini wapiga vinanda wanatuharibia madhabahuni. Kumbe anapiga vinanda huko. Sisi tunafikiria anampigia Bwana, kumbe yuko I love you sweetheart, I love you darling. Anakumbuka mahaba ya jana, anakumbuka alivyokuwa anapepeswa. Ah, maisha. Sisi tunafikiri ni mtu anamtumikia Bwana, kumbe anamkumbuka bwana yake. Na dhambi zile za kipumbavu, saa ujumbe umenoga. Inakumbusha ile show ilivyokaa nzima yote. Yaani unarudishwa pale. Yaani unashangaa wingu la ibada limekata kabisa. Unaanza kusema ninatubu kwa jina la Yesu. Baba ingilia kati. No, ulishasamehewa, lakini shetani ni mpumbavu, atakuwa anatumia hivi ili kukudistract na kurudisha nyuma. Anasema sisi tumejaza Roho Mtakatifu. Mnakaa naye hoteli, mahali mko peke yenu kwenye vijiwe, kwenye viziwa, vikempu, mnaenda mnapigana mabusu, mnasema hatutendi dhambi, ngoja tu tupigane mabusu. Ngoja tu tukumbatiane. Hatutalala, hatutafanya kabisa, tutafanya tu kidogo. Tusije tukamtenda Mungu wetu dhambi, sisi tumeokoka. Sisi ni washemasi kanisani. Hatufanyi kabisa, tunashikana tu kidogo. Kwa mnashikana, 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 hamjamaliza. You have not done. Unaambia niko vizuri. Ukipewa microphone unaimba na kusolo. Una uwezo wa kushuka hata vyombo vya sadaka, una uwezo wa kusimama madhabahuni. Na sasa hivi ndio ibada zetu zimekuwa kama digital service. Sometimes unaweza ukashangaa network hazikamati kule, kumbe wote wanaoshika vinanda wametoka kuharibu jana usiku. Unahangaika, mbona wingu zito, watu wa mtandaoni hawatupati. Kumbe vijana wote wa media wote ni wazinzi jana usiku. Kabla ya ibada wameamkia kwa madem zao. Ndio wanakuja sasa wanaseti kompyuta. Kompyuta hazishikiki. Kwa nini? Kwa sababu kompyuta zinatakiwa zitume ujumbe wa Roho Mtakatifu. Lakini yule anayetuma ujumbe wa Roho Mtakatifu amejaa madimoni ya uzinzi na zinaa. Alafu tunajiuliza kwa nini eti upako wa kinanda. Sasa hivi upako uko vizuri. Tunajiuliza kwa nini wapiga vinanda wanatuharibia madhabahuni. Kumbe anapiga vinanda huko. Sisi tunafikiria anampigia Bwana, kumbe yuko I love you sweetheart, I love you darling. Anakumbuka mahaba ya jana, anakumbuka alivyokuwa anapepeswa. Ah, maisha. Sisi tunafikiri ni mtu anamtumikia Bwana, kumbe anamkumbuka bwana yake. Na dhambi zile za kipumbavu, saa ujumbe umenoga. Inakumbusha ile show ilivyokaa nzima yote. Yaani unarudishwa pale. Yaani unashangaa wingu la ibada limekata kabisa. Unaanza kusema ninatubu kwa jina la Yesu. Baba ingilia kati. No, ulishasamehewa, lakini shetani ni mpumbavu, atakuwa anatumia hivi ili kukudistract na kurudisha nyuma.